Gilly Bonny Online TV.
Wapi intensity ya Yanga ilizidi zaidi KMC katika mchezo wa leo?
Nadhani vipindi vyote viwili vilikuwa vibovu kwetu. We were very poor. Tulikuwa tuko off sana, yaani ilikuwa kama mazoezi, defense against attack. Kwa hiyo I'm very disappointed na performance yetu. Ukicheza hivyo una deserve kufungwa nyingi. So yeah, nawapongeza GSM na Samari Yanga kwa ushindi.
Pengine kuna kitu gani hasa ambacho ulikiandaa mazoezini na leo wachezaji wameshindwa kukiperform?
Tuna plani yetu jinsi ya kucope na vitu, but today our players wameshindwa kutekeleza hiyo, lakini it happens, inatokea sometimes. Tunakubali we lost. Tumecheza mechi tatu kubwa, very tough, intensive. Kwa leo tumepata kichapo ambacho tuna deserve. Again napenda kusema congratulations to GSM kwa ushindi huo.
Kocha, uwanja wa nyumbani umekuwa mgumu sana kwa Giants. Azam kachukua alama 3, Simba kachukua alama 3, leo ni Yanga. Pengine kuna kitu cha tofauti ambacho mnashindwa kukifanya kama KMC, maana wakubwa wote wanapata alama 3 na magoli mengi zaidi.
Wakubwa ni wakubwa tu bro. Ukiangalia uwekezaji na kila kitu, it's a no brainer. Unataka kupambana na Yanga na Simba na Azam wakati hali halisi unaijua mwenyewe ya mpira. Of course if we win this game it's a big thing, but nine times out of 10 unaweza ukajua nani atashinda hizi mechi. Hauwezi ukasema hizi timu ziko well balanced. Lazima kwenye mzani mwenyewe ukiangalia, hata kama mwandishi wa habari, mwandishi wa michezo utajua tu si Yanga of course uwekezaji wao mkubwa, KMC bado ni timu it's growing, it's trying, inajitaji kuota mizizi ifike mbali. Kwa hiyo maswali yenu kila mara kwamba oh, inakuwaje Yanga kufunga, kitu cha kawaida Yanga kumfunga KMC.
Lakini kocha, hata kama ni kitu cha kawaida kutokana na uwekezaji na Giants, goli 6 ni nyingi sana.
Hata goli moja, kufungwa kufungwa tu, hamna, there's no difference.
Coach, malengo ni yapi sasa kwa sasa hivi kwa KMC? Ni kubaki ligi ama kuenda kwenye nafasi nne za
Unajua ni tulikuwa tuna mechi tatu, Azam, Big Star na Yanga. Nikanajiuliza kweli hapa kihalisi kama kocha yani what was my realistic opinion, nipate pointi ngapi? Kwa kweli nikosema hapa ningeweza kupata pointi moja ningolizika, lakini we got 3 points in three games. So in a way kwetu sisi ujue kucheza na timu kubwa tatu in a row sio rahisi, lazima muelewe hicho. Lakini ukichukulia in a longer span, nadhani bado tuko ahead of schedule. Tuna mechi na JKT ambao ni wenzetu, tutapambana nao ili tuweze kusogea zaidi juu kwenye ligi.
Kocha, ulichukua kikosi mara baada ya kukiacha mwalimu, na ukiangalia performance ya timu yako imekuwa kidogo hafifu kidogo. Labda kwa upande wako kikosi ulicho nacho ni sahihi kwa kufundisha kocha kama wewe, au msimu ujao tusubiri kwamba tuongeze wachezaji wengine?
Swali lingine Marcus, swali bovu kabisa. Hivi unafuatilia mpira kweli wewe? Au unakuja tu siku ya mechi hapa? Wewe uliangalia mechi na Azam, uliangalia mechi ya juzi au unaongea tu ili mradi uongee?
Mmepoteza dhidi ya Singida Black Stars, mmepoteza dhidi ya Yanga, yes, na Singida Black Stars.
Yes, lakini tumepoteza. Bwana, hebu mwambie hao waandishi wenu hao mnatoa wapi hawa?
Yes.
Eh? Au unakuja, mimi ndio maana naambia mnakuja siku za Yanga na Simba na umechanganya nini?
Kidogo imechanganya kidogo maswali hapo.
Ah, swali lingine bwana.
Coach, kuna vitu gani chanya unavichukua kutoka mchezo wa leo?
Kwanza wachezaji wanajua kama leo kama tumedharaulika, unajua. That's honest. You have to be honest all the time. You have to be honest. Yanga ni timu nzuri. So we need to regroup again and go again. Tutakutana na JKT and then tuweze kurekebisha makosa yetu. Hii mechi ishapita tena. Ishapita. Tunaenda kupambana na timu ambayo tuko kwenye level moja na tuweze kujaribu kupata point tatu. Ligi bado mechi zipo, kwa hiyo kuna wengine wako kwenye hali mbaya zaidi yetu sisi. So maisha yanaendelea. Lakini ningependa waandishi wengine mfanye kazi zenu, sio mnakuja tu hapa siku ya Yanga ya Simba. Najua mtaedit kama kawaida yenu, Mtakuja siku za Yanga na Simba alafu mnakuja nani, nyie mna mchango mkubwa sana kuonyesha ukweli. Sio ukweli tu kwa vile mnataka tu Yanga kamfunga KMC goli nyingi basi nyie mnaenda nyumbani kufurahi. No. Onyesha kuna watoto wengine wamepambana leo. Kuna kijana wangu mmoja Musa katikati kacheza very good game. Pamoja ndio is in a losing team, lakini he performed very well. Nimwambia wachezaji wangu nilikuwa naweza ningesabu wote half time, lakini I could not. Lakini ile dogo nikamfuata baada ya mechi nikamwambia well done, you did very well. Kwa hiyo hizi small small isolations unaweza kupata kipositive kimoja kama hicho unaenda nacho.
Asante sana coach.
Sawa.
Fresh. Shusheni mic kidogo jamani. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwanza hongereni sana kwa kujitokeza kwa wingi kwenye mchezo wetu dhidi ya Yanga. Kama mngekuwa mnajitokeza hivi kwenye michezo mingine, ingekuwa ni jambo zuri zaidi kwa maendeleo ya mpira wetu. Lakini kwa bahati mbaya kwenye mechi kama hizi huwa ndio mnakuja wengi. Ujumbe wangu mwe mnajitahidi mnakuja kwenye michezo mingi, sawa eh? Awali ya yote tumepoteza mchezo dhidi ya Yanga mabao 6, wote mmeona. Kufungwa mabao 6 si kitu cha ajabu. Ziko timu kubwa zimewahi kufungwa mabao 6. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kawaida. Tumefungwa dhidi ya timu kubwa, dhidi ya timu ambayo inawania ubingwa, dhidi ya mabingwa watetezi. Huu mchezo umeisha. Tunakwenda kujiandaa kwenye mchezo ujao. Kwa bahati nzuri, kabla hata huu mchezo hujafika, kwenye mwezi Februari, tulijua huu mwezi utakuwa ni mwezi mgumu sana kwa sababu ndani ya mwezi mmoja tutacheza michezo 6, lakini mbaya zaidi fixture yetu ilikuwa ngumu zaidi kwa sababu tulianza na Azam mchezo wa kwanza, tukafungwa 2-2, tukaja kucheza na Singida Black Stars tukashinda 2-2. Kwa bahati mbaya kamera hapa zilikuwa 2 tu, lakini leo tumekufungwa dhidi ya Yanga mabao 6, kamera zimekuwa nyingi, maana yake risiti zinakuwa nyingi zaidi. Baada hapo mchezo umeisha, tuna focus kwenye mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania siku ya Jumanne. Swali?
Mlikuwa na plan dhidi ya kucheza na Yanga mchezo wa leo. Nini kimesababisha plan isitekelezeke katika mchezo wa leo?
That is football. Unapokuja kwenye mpira wa miguu, mnapokuja kwenye pitch, nyie mnakuja na approach yenu na opponent naye anakuja na approach yake. Sometimes football inaamuliwa na quality ya wachezaji, sometimes inaamuliwa na approach. Tulijitahidi kufanya kila kitu kwa ajili ya kushinda huu mchezo, tulijitahidi kufanya kila kitu kwa ajili ya kupata sare kwenye huu mchezo, lakini kwa bahati mbaya tuliconcede mabao mapema sana kipindi cha kwanza. Baada hapo ukishaona timu umeconcede mabao mawili kipindi cha kwanza dakika 16, automatical ile nani inashuka speed ya kupambana kwa wachezaji, hasa unapokutana na timu za daraja kama Yanga, Simba, Azam, automatically watu wanasema magoli mawili mengi, tujitahidi kusawazisha, lakini inakuwa ngumu. Kwa mwisho wa siku tuwapongeze Yanga, wameapproach mchezo vizuri, wamepata matokeo. Mchezo umeisha. Jumanne inshallah tutakutana na JKT Tanzania ambao ni level yetu. Nadhani haya maswali ambayo mnaniuliza, hii sura ambayo niko nayo ya huzuni, huenda siku ya Jumanne ikawa ni sura yenye furaha. Kwa hiyo hiyo ndio football. Football, ngoja niwaambieni. Yaani nyie kama mmeamua kuingia kwenye football, football ni mchezo wa watu majasiri. Kama wewe si mwanaume jasiri, kama wewe si mwanamke jasiri, basi football si mchezo wa kushabikia. Sawa sawa. Football inaumiza, football inafurahisha. Hapa mnaweza kama mnaniona sura yangu na smile, lakini moyoni naumia kweli kweli. That is football. Football inauma. Sawa sawa. Kwa hiyo hata mnapokuwa mnakuja kutuhoji, hakikisheni mnatuuliza maswali ambayo hayazidi kutuumiza. Karibu.
Ni dharau kiasi gani kuona wapangaji wanazidi kutamba kwako wewe mwenye nyumba?
Si dharau. Huo ndo mpira. Mpira ni uwekezaji, mpira ndio kila kitu. Yaani unapokuwa umefanya uwekezaji, utapata tu matokeo positive. Sisi ndo kwanza ni timu ambayo tuko kwenye transition ya kuitoa KMC kuwa timu ya kawaida kwenda kuwa timu tishio. Ndio maana leo hii tumefanya investment ya uwanja kwenye kipindi ambacho tunataka kuifanya KMC kuwa moja ya timu yenye ushindani. Sasa kipindi mnatengeneza hiyo timu ya ushindani, kuna hivyo vipindi vya kupanda na kushuka. Tena kwa bahati nzuri sisi KMC ni timu ambayo inajitahidi kweli kweli. Kuna timu ambazo zimepanda ligi kuu miaka mitatu nyuma zimeshashuka, kuna zingine miaka miwili nyuma zimeshashuka, lakini KMC tangia tumepanda 2018 haijawahi kufanyaje? Kushuka. Ni timu ambayo tunaamini baada ya miaka mitano sita itakuwa ni timu ambayo nyinyi wote mnaweza mkawa mashabiki wa hiyo timu. Kwa hiyo nyinyi msiwe na mashaka, tupo kwenye transition, tutarudi tukiwa imara. Jumanne mkija tutafurahi wote.
Pamoja na kulose game ya leo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.